Itabidi sasa tuwe na mjadala na watu ambao wanapeleka makesi kotini kuzuia maendeleo katika taifa letu la Kenya. Itabidi tuulizane maswali. Ni kweli ama si kweli? Yes, itabidi tuulizane maswali. Haiwezekani ya kwamba Kenya, maendeleo ambayo tumekuwa tukingojea miaka nyingi, mipango ambayo iko katika katiba ya Kenya, mipango imepitishwa katika bunge la Kenya, mipango ambayo wananchi wa Kenya wamepigia kura katika manifesto ya chama wamechagua, ati watu wachache wawili watatu wameenda kotini, wakahongana kotini, mpango hiyo ikasimamishwa, barabara ikasimamishwa, universal health coverage inasimamishwa, mambo ya housing inasimamishwa. Lazima tuwe na mjadala. We must ask ourselves, ama namna gani? Yes, lazima tuulizane maswali, na ndio mimi nataka niseme, we are a democracy. We will protect the independence of the judiciary. What we will not allow is judicial tyranny and judicial impunity. That we will not allow. That will not happen.
Yes, ladies and gentlemen, thank you so much, and thank you, and thank you, and thank you so much for being part of us. Karibuni sana 2024. And this is our first post that we're doing 2024 yenye, hey, jamani, Wakenya, hey, mnatuuliza kwa nini hatupost, but thank you so much for being concerned. And now I want to dive into the topic of the day. And I was watching a clip yesterday where the president alikuwa akisema that our judicial system is becoming corrupt. And yet yeye ndiye alianza hii mambo ya kucheza cheza na judiciary na kuwafanya wakuwe wavy wavy in a way. But anyway, all said and done. Now, we have three arms of the government. We have judiciary, the legislature, and executive. And now, judiciary imeamua kufanya kazi yake perfectly. Imeamua ku behave, imeamua kusaidia Wakenya because they know that whatever that is being done in this country is so shady. That whatever that is being done in this country is for the benefits of those people who are up there. And now the judiciary decided, you know what? We're not going to take in ujinga kidogo kidogo ya hii watu ya serikali. We are going to work as a judiciary, as an independent organization, and that's what we're going to do. But now, your so-called president, ama our so-called president, has decided to take matters on his hands. And he's telling people, yesterday was in Nyandarua, I think in Nyandarua or something, where he was saying, oh, some corrupt, sijui judicially what, nini nini, yani anaongea tu vitu zenye haziko. Anauliza watu, hii barabara yenye tulisema ijengwe na judiciary wamepeleka ukora huko wakasimamisha maendeleo, ijengwe ama isijengwe? Watu wanasema ijengwe. Bwana, kukula pesa ya Wakenya will not help you. Number one. Number two, the kind of projects that you're bringing on the table, they're not going to help anyone. They're not going to bring any change. Saizi Kenya inataka free education. Saizi Kenya inataka free medical nini? Inataka hizi free medical issues, hizi vitu za medical. Of course kuna one of the nini zenye ulisema za medical zenye zilisimamishwa. Mimi kwa medical I support you. Saizi Kenya inataka stima. Then utaanza kuongea juu ya barabara, juu ya sijui affordable housing. Unataka watu wakuwe na affordable housing wakose kusoma. Unataka vijana waache kuenda shule wakuje kufanya mijengo huku nje. Because that's the biggest agenda that you have for Kenyans. Now, a senator told you the other day that, Kenya, oh, Mlima Kenya hakuna Mungiki. Mlima Kenya kuna lack of employment kwa vijana. But I think hiyo hukuona. Wewe unataka wale vijana wakitoka university, because most of the people nowadays, most of the youths nowadays wanaingia university sana. Wakitoka university wanaingia mjengo. That's what our president wants. And now you are limiting now. Saizi imefika hadi you don't want people to study. Umetoa ile free, ile masomo, ile fee yenye walikuwa wanalipa 9,000 per year ya high schools zenye ni day schools, walikuwa wanalipa 9,000 per year. Saizi umefikisha 15,000. And you want people to celebrate you. You want people to call you our president. You want people to say that you are working. Very stupid. Kenya needs free education. That's number one. Wachana na hiyo puzi ya kupandisha pandisha vitu. Kenya needs free education. And free education is what that is going to make things to run smooth. Free education ndio itatupatia amani, ndio itafanya tukuwe na civilized people wenye tutapunguza mambo ya wizi, watu watakuwa wana, tutakuwa na a lot. Free education does a lot. You see, when Kibaki brought free education, things changed. People became moral, people, watu waka change on, yani so many things changed. When now you want to take us to the Moi era when people used to, watu hawako wanasoma, people used to do kora kora, wizi ilikuwa mingi, people used to be killed anyhow. That's what you want. You want people now, you want to create the real Mungikis in the mountain. You want to create the real Mungikis in Kenya. Because now if kama hata 9,000 imekuwa ikishinda wazazi kulipa, saizi na hii nji yako ya tax, a million taxes, who is going to school? Which kind of youths do you want to create as a president? And now saizi umefika mpaka unasema the judiciary now doesn't work. The judiciary is not doing its work. Now you have to go against the judiciary to do your things. Unataka tu kufanya vitu kichwa ngumu. How is that going to help us? Wewe unataka kuwa kichwa ngumu, but at the end of the day unataka kushika vijana uwapeleke kotini, eti ile koti yenye hupendi, yenye unasema inafanya injustice, ndio unaipelekea wale vijana wa Mungiki wenye ulishika juzi, mnasema eti ni Mungiki kwa mlima. Ile koti yenye hupendi ndio unataka, ndio unaambia watu eti peleka vitu huko, go to court. Mkiumizwa, mkifanyiwa nini, go to court. We have judiciary. So I want to ask a very simple question. Do you think that people are going to believe in the judiciary because wewe umeanza kuirubbish? Do you think people are going to believe in the Kenyan judiciary? Because you're the president. You're the president of Kenya who is telling us not to believe in judiciary. You're the president of Kenya who is telling us that this should not be done, this should not be done. And now, you want people to believe in judiciary. In the same, same judiciary yenye you are rubbishing out. The same, same judiciary that you are calling ni wakora. The same, same judiciary that you are saying that is against your developments. Ndio unataka pia Wakenya wakimbie huko kuomba msaada, kuambia that nimeibiwa, kuambia that nimefanyiwa ABCD. That's the same, same judiciary that you want to. Mr. President, vile unajiita the president of Kenya, the same, same way is the same way that you should be leading Kenyans. The same, same way is the same energy unaweka kwa kutusi government ya, yani judiciary, is the same, same way energy, the same energy unastahili kuweka kwa kutafuta pesa ya kupatia watoto free education. Is the same, same energy unastahili kuweka kwa ku make sure that Kenyans wako na free medical.
Na hizi tax zote zenye umeweka, because you can't be taxing people and yet people are not seeing where the tax is going. What is the tax doing? Tax yenye umecollect the past one year imekuwa ikifanya nini? Imeenda wapi? Where is the accountability that we collected A, B, C, D amount and this is what the tax did? Iko wapi? The other day ulikuwa unaulizwa housing levy umecollect pesa ngapi? You are not even sure. You don't know how much you're collecting. You don't know how much. Unataka tu kukula pesa ya Wakenya because you don't want to be accountable, because you don't want to be asked, oh, pesa imeenda wapi na wapi na wapi. Now you go to national televisions when you are being asked, you are not even sure about the money that you know the country has been collecting on the same project yenye ulileta. Unasema that housing levy imecollect at least up to 60 million. Hiyo pesa imeenda wapi? Anyway, I think from my side, we have the most corrupt government. We have the most unreliable government. We have the most unexperienced government yenye we don't know what we are expecting anytime, anywhere. We don't even, people have lost trust in the Kenya Kwanza government. People don't want to hear lies anymore. This is 2024, Mr. President, wake up. Stop blame games. Umekuwa ukiblame Uhuru for the past many days since you were elected. And now you're switching your gear because you're not performing, because you don't have anything that in your mind that is going to bring change into Kenyans' lives. Now you want to start blaming the judiciary, oh, the judiciary, oh, the judiciary, oh, the judiciary. What should we expect from you as a president? What are we expecting from you as a president? Because until now, we don't see anything. We don't know which kind of criteria you're using to lead the people of Kenya. We don't even know how. Hata sometimes watu siku hizi wanasema they don't know kama wataamuka kesho. And if kama wataamuka hawajui wataishi aje, watakaa aje. William Ruto, Gachagua, and your team of funny funny MPs, akina Ndindi Nyoro and the rest, you need to man up. You need to wake up. This year, tuta keep on toes. This year, it's going to be rough on you. We are going to keep you accountable. We are going to keep you on toes. We are going to make sure that things are not the same way the way you did 2022 or 2023. Because we've had the roughest year 2023. We don't want to go back there. We don't want to go back there. Hatutarudi Misri. 2023 was rough for Kenyans. And now, others are wondering, kama umeanza hivi, 2024 inaenda kukuaje? Anyway, for those who've watched me, thank you so much for listening to me. My good names are Daniel Onsare Nyagaka. I'm going to play you the video of the president akilaumu judicially. Just right now to vile na sign out. I'm going to play you the video. I want you to ingia hapo kwa comment section. Let's have a discussion. Uniambie, do you think our president is competent? What should we do this 2024 so that these people can feel engaged? These people can feel the heaviness and ile uzito wa Kenya wana feel, because I know for sure hao watu hawana mazuri na Wakenya. These people hawana mazuri na Wakenya hata kidogo. We don't, personally, I don't believe in these people hata kidogo. Thank you so much for watching. Until next time, my good names are Daniel Onsare Nyagaka. Peace.
Itabidi sasa tuwe na mjadala na watu ambao wanapeleka makesi kotini kuzuia maendeleo katika taifa letu la Kenya. Itabidi tuulizane maswali. Ni kweli ama si kweli? Yes, itabidi tuulizane maswali. Haiwezekani ya kwamba Kenya Maendeleo ambayo tumekuwa tukingojea miaka nyingi, mipango ambayo iko katika katiba ya Kenya, mipango imepitishwa katika bunge la Kenya, mipango ambayo wananchi wa Kenya wamepigia kura katika manifesto ya chama wamechagua, ati watu wachache wawili watatu wameenda kotini, wakahongana kotini, mpango hiyo ikasimamishwa, barabara ikasimamishwa, universal health coverage inasimamishwa, mambo ya housing inasimamishwa. Lazima tuwe na mjadala. We must ask ourselves, ama namna gani? Yes, lazima tuulizane maswali, na ndio mimi nataka niseme, we are a democracy. We will protect the independence of the judiciary. What we will not allow is judicial tyranny and judicial impunity. That we will not allow. That will not happen. Haiwezekani ya kwamba wakati tunaheshimu uhuru wa mahakama, watu wachache, watu ambayo ni beneficiaries, kama wale beneficiaries ambao wamekuwa wakiiba pesa yetu pale NHIF, 50% ya pesa ya NHIF zinafujwa na mahospitali chache, wakora chache, fake hospitals, fake doctors, wanafuja pesa ya NHIF. Tumesema ya kwamba tunabadilisha sheria. Hawa wabunge wamebadilisha sheria. Mimi nimeweka kidole, imekuwa sheria ya Kenya kwamba sasa tutabadilisha vile mambo ya NHIF inaenda mbele ili tuzuie pesa ya umma isipotee. Tukawa na digital health bill ambayo sasa itaweka a digital system that will protect resources that are meant for health in Kenya. Alafu watu wachache ambao wamekuwa wakiiba hiyo pesa wameenda wakatafutana na corrupt judicial officials, wakapanga njama ati wazuie ndio waendelee kuiba pesa ya NHIF, nusu ya pesa ya NHIF. I want to tell you, my friends, hiyo haiwezi kuendelea. Sijui kama tunaelewana. Mimi nataka niwaulize, mnataka pesa ya hospitali iendelee kuibiwa na watu wachache ati kwa sababu wameenda kotini kwenda kuhonga judge? Ah, bana. No, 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 no. Hiyo hapana. Mimi nataka niwatangazie mapema ya kwamba mambo ya watu wachache, people with vested interest, people who are beneficiaries of the corruption in the former NHIF, ganging up with corrupt judicial officials to stall the program that is going to make it possible for ordinary citizens to access healthcare, so that a few corrupt characters, hospitals, fake hospitals, fake doctors can continue to steal from NHIF. I want to tell them it will not happen in Kenya again. And we will stop it. We support the independence of the judiciary, but corrupt judicial officials working with those who vested interests that are benefiting from money stolen from NHIF, who want to perpetuate judicial tyranny and judicial impunity, we will deal with them. We will fight with them. We will not allow them. They will not go far. Mimi nataka niwatangazie mapema. Mimi ni mtu ambaye naamini mahakama. I respect the judiciary. I respect the independence of the judiciary. But I also believe that the judiciary cannot be abused by a few corrupt judicial officials. Katiba ya Kenya, Article 43, inalazimu serikali kuprovide housing that is decent to citizens. Inalazimu serikali kuprovide the highest standards of healthcare.
Inalazimu serikali kupanga ajira ya vijana wa Kenya. Katiba ya Kenya. Hawa wa Kenya mamilioni walienda kwa debe wakapigia kura manifesto ambayo iko na program ya housing, iko na program ya universal health coverage, iko na program ya ajira ya vijana. Bunge wakaenda wakapitisha budget iko na mpango ya housing, iko na mpango ya universal health coverage, iko na mpango ya kupanga ajira ya vijana. Ati alafu watu wachache ambao ni beneficiaries ya ukora wanaenda kotini, wanaenda kutaka kusimamisha hiyo kazi yote, ati vijana wetu waendelee kurandaranda wasipate ajira, ati Wakenya tusiwapunguzie hawa wenye mapato ya chini kutoka 500 mpaka 300, waendelee kulipa 500 na wao waendelee kuiba hiyo pesa, ati Wakenya waendelee kuishi kwa slums, ati Wakenya wasipate nyumba. Na hawa hawa ambao wako kotini ni watu wako na medical insurance inalipwa na Wakenya, wako na magari inalipwa na Wakenya, wako na housing inalipwa na Wakenya. Je, huo ni ungwana? Hapana, hiyo hapana. Our judiciary, we respect you, but judicial impunity by corrupt judicial officers must stop in Kenya. We will stop it and whatever it takes, kwa sababu sasa hawa wananchi wanataka kujiuliza, ile barabara ya Ihithe mnataka tujenge ama mnataka tungojee mpaka judiciary watuambie tujenge? Judiciary wanasema tusijenge, mnataka tujenge? Nijenge hiyo barabara ama tungojee hawa watu? Tujenge barabara? Bwana Mbugua, wewe bwana PS, weka pesa ya hiyo barabara tuanze kujenga, si ndio? Tuache kusumbuana, kwa sababu the judiciary must submit itself to the constitution and to the people of Kenya. Ama namna gani? Mimi rais na hawa wabunge wote ambao tumechaguliwa, sisi we submit to the people of Kenya, we go to elections, we are tunafanyiwa, tunapigiwa msasa, yule ambaye amekosa anafukuzwa, yule mwingine anapatiwa kazi. Si ni kweli? Sisi wote tunakubaliana. So I want to tell all of us, those of us who are leaders in the judiciary, those of us who are leaders in the executive, those of us who are leaders in the legislature, we are all subject to the constitution and the people of Kenya are sovereign. Tumekubaliana? Mimi nataka niwaulize watu wa Nyandarua, hii program ya housing ambayo itapatia vijana hapa Nyandarua kazi 5,000, niendelee naye ama ningojee hawa watu watupatie ruhusa? Tuendelee. Ile program ambayo tumepitisha iko kwa katiba ya Kenya. Katiba inasema kila Mkenya, na katiba ndio supreme, haikuandikwa na rais, katiba iliandikwa na Wakenya, si ni kweli? Katiba inasema every Kenyan is entitled to the highest standards of healthcare. Number one. Number two, hawa Wakenya walienda kupiga kura. Katika ile manifesto kulikuwa na mambo ya universal health coverage. Ya tatu, bunge wameenda wakapitisha sheria nne ya kuhakikisha kwamba mambo ya universal health coverage inasonga mbele na wananchi wale wako chini tunapunguza gharama yao kutoka 500 mpaka 300, na tunahakikisha ya kwamba hakuna Mkenya tena ataenda kuuza mali yake ili aende kulipa hospitali, hata kama ni ugonjwa wa saratani, hata kama ni ugonjwa wa diabetes, hata kama ni ugonjwa wa hypertension. Sasa kwa mara ya kwanza kila Mkenya ataenda hospitali atibiwe na aende nyumbani bila ya kulipishwa pesa. Alafu hiyo program yote, kuna watu wakora wachache wameenda kotini wakakutana na wengine wakora huko kotini ati wasimamishe waendelee kuiba pesa ya mambo ya afya. Hiyo mnataka tungojee hiyo maneno?
Tuendelee na hii program ya Universal Health Coverage? Tupunguze ile nini, tuendelee nayo? Bas, sasa maneno ndio hiyo. Sasa wakitaka kuuliza wakuja waulize wananchi. Ama namna gani? Yes, kwa sababu we must all be responsible and we must act responsibly. Mwaka mmoja uliopita tumepanga mambo mengi kwa sababu ilikuwa inatupasa tufanye hivyo. I want to thank the people of Kenya for giving us time to plan properly for our country so that we don't make mistakes that we made before. Tusifanye makosa ambayo yalifanyika pale mbeleni. Na nawashukuru sana. Sasa nataka niwaambie ya kwamba mwaka huu wa 2024 ni ile mwaka. Hii 2024 ni ile mwaka. Na mimi nataka tena niwashukuru kwamba katika kupanga haya mambo yote tumeelekeza mawazo yetu na mipango yetu sio kwa mambo ya leo na kesho, ni mambo ya usoni na vile Kenya itanawiri tukiwa pamoja.